Ndugu zangu, karibuni. Sitochukua muda wenu mwingi kwa sababu nataka niache muda wa kwenda kwenye ibada, na tunaenda kuanza mwaka 2022 kwa sababu mwaka wa 2021 unaisha. Nyie hamjamaliza project 100 Days of Transformation, ndio project imeanza, lakini ninataka na katika hiki kipindi ni kwamba mmesha experience, mme experience na mmeshajifunza namna biashara inavyoenda. Yaani sasa hivi mmeshajua kipi kinafanya kazi, kipi hakifanyi kazi, kipi kirahisi, kipi sio kirahisi. Mkisema mkutane kwenye meeting, watu wangapi wanaotokea? Mkisema mchangie ukumbi, wakina nani wanaofanya? Mkisema tu upgrade tusogee, wakina nani wanaofanya? Sasa mwisho wa siku ni kwamba yani katika kuna watu wanafuata mkumbo, yani wanaingia katika project katika kufuata mkumbo. Sasa project kama hii haitakiwi kufuata mkumbo, inahitaji yani mtu, yani huyo mtu ajihusishe, kwa sababu anayepokea hela ni yeye. Sasa akijihusisha, maana yake kwa msaada wa community yeye anapata, lakini akikwamisha anakuwa anakwamisha hii jumuiya, kwa sababu hii jumuiya inaamini kwamba mtu yoyote aliyekuja ana jukumu lake la kufanya. Yani wote tunakuwa tumegawana majukumu, majukumu katika kupanda level, majukumu katika kutrain, majukumu katika kubuild ile timu. Sasa nataka niwape sababu leo, yani nataka niwape sababu leo kwa nini mnapaswa kufanya kazi kwa nguvu, mnapaswa kufanya kwa kazi kwa kujitoa, na mnapaswa kufanya kazi kwa haraka sana. Sasa na ni kitaalam time iko hivi. Ninataka kushare hapa, nataka ni share, nitaingia Google hapa, nitashare kitu kimoja. Ngoja niitoe hii hapa. Nitaingia, nataka niingie hapa kwenye Google hapa. Hiki kitu nilishawahi kuwaonyesheni hapa. Ngoja niandike how many okay, nilikuwa nataka niwaonyesheni. Ngoja samahani. Okay, angalieni kwenye hii hapa. Angalieni kwenye hii list hapa. Hii list inaonyesha mabilionea mabilionea, si unaona hapa mabilionea ambao wametokana na cryptocurrency. Unajua bilioni ni milioni 1,000, dola zaidi ya milioni 1,000, dola milioni 1,000 ndio bilioni 1. Na ina maana mtu akiwa na bilioni maana yake ana trilioni za T shillings. Sasa trilioni za T shillings ni hela nyingi. Sasa hapa ni kweli hii Forbes inatuonyesha kuna watu wamekuwa mabilionea kutokana na cryptocurrency. Okay? Wapo wengi wana billions, au hapa wote kwa pamoja kila mmoja ana bilioni 3. Kila mmoja ana bilioni 3, maana yake wana bilioni 6. Huyu ana 1.5 bilioni, huyu ana 1.5 bilioni, huyu hapa ana 8.7 bilioni, eh? Huyu hapa ana 6.5 bilioni, huyu ana 6.5 bilioni. Kwa wako wengi, wako wengi. Na hiki kitu, kwa nini wamekuwa mabilionea? Wamekuwa mabilionea kwa sababu cryptocurrency zao walizonazo sasa hivi thamani yake ni bilioni kadhaa. Kwa hiyo zile cryptocurrency akizibadilisha, yeye atakuwa na mabilioni hayo katika benki, sawa.
Alafu kuna kitu kingine tena hapa kuna ngoja hapa inaonyesha hapa, umeona kuna katika hiki kipindi kuna mamilionea 100,000 ambao wametokana na Bitcoin. Yaani sio cryptocurrency nyingine, sababu kuna cryptocurrency zaidi ya 15,000 tofauti tofauti. Lakini Bitcoin peke yake imetengeneza mamilionea zaidi ya 100,000. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia population, kwa mfano hapo Zanzibar mkifanya mkusanyiko wa watu 100,000 ni watu wengi sana, au wametokana na Bitcoin peke yake. Hapo hawajaweka cryptocurrency nyingine. Sasa hivi kuna chance ya watu kuwa mamilionea. Watu wanakuwa mamilionea katika kila baada ya vipindi vya miaka minne minne katika cryptocurrency. Yaani kila baada ya vipindi vya miaka minne minne kuna watu wanakuwa mamilionea. Sasa hii siri inajulikana kwa watu wachache. Yaani watu wachache ndio wanaifahamu. Lakini kadiri siku zinavyoendelea, maana yake ni kwamba watu wengi wataifahamu. Wakishakuja kuifahamu itakuwa sio siri tena. Yaani ni sawasawa wakati Facebook iko inaanza, wale watu walionunua zile hisa za Facebook, maana yake sasa hivi wamekuwa matajiri wakubwa. Kwa hiyo sasa hivi sio kama wauzi wanaziuza, lakini ile chance yako ya wewe kuwa tajiri inakuwa haipo tena. Mfano mwingine mzuri, kwa mfano kwa pale Dar es Salaam, vile viwanja vya Oysterbay, viwanja vya Masaki, kuna kipindi vilikuwa vinauzwa shilingi 5,000, kuna kipindi vilikuwa vinauzwa shilingi 50,000 heka moja, kuna kipindi vikawa vinauzwa milioni 1, lakini sasa hivi hivyo viwanja vinauzwa bilioni, kiwanja kinauzwa bilioni 1, bilioni 2. Sio kwamba havipo, sio kwamba huwezi ukavinunua, lakini sasa hivi ukitaka kwenda kukinunua itabidi ukikinunue mabilioni, na huwezi ukawa tajiri tena kwa wewe kusema nikanunue kiwanja Masaki bilioni 1. Huwezi, yani huwezi tena. Lakini yule aliyekinunua kikiwa kinauzwa shilingi milioni 1, leo akakiuza bilioni 1, ndio ametengeneza pesa, kwa sababu kila mtu tayari lile eneo analitaka. Sasa katika cryptocurrency, katika blockchain technology, hii ni elimu mpya. Utajiri wa dunia unahamia katika blockchain. Sasa watu hawajajua, watu hawajafahamu, na wewe umefahamu kwa bahati. Yaani wewe unamshukuru Mungu kwamba nimefahamu hiki kitu, kwa sababu duniani ni 1% tu ya watu ndio wanafahamu. Sio wanafahamu, wako wanajihusisha na cryptocurrency. Kila siku nilikuwa nawapa mfano kila siku. Mwaka jana nilikuwa na zaidi ya Ethereum 120. Ethereum 120 nilikuwepo nazo. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 100, dola 120. Sawa. Sasa leo Ethereum ikawa imepanda mpaka dola 4,700. Kwa hiyo ina maana zile Ethereum zangu mimi zingekuwa zinauzwa zaidi ya dola 500,000. Sasa dola 500,000 ni zaidi ya 1.2 bilioni Tanzanian shillings. Kwa hiyo mimi zile Ethereum zangu mimi zingenifanya mimi nikawa bilionea ikiwa ningeijua hiyo siri, lakini kwa sababu hiyo siri mimi sikuijua, ndio maana nikawa niko nafanya makosa. Okay. Sasa hii siri iliyoko hapa mbele, sasa hivi sisi tumeamua tuwashirikishe watu wengi, vijana wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania, tuwashirikishe ili muweze mkaelewa. Na mkiweza kuelewa, basi tushirikiane kwa pamoja kuweza kujiandaa ili hii siri itakapotokea, basi tuwe na sisi kati ya watu ambao watashiriki katika huo mchakato ambao watu wengine duniani hawaufahamu.
Sasa kitu ambacho nataka tu kuwaambia ni kwamba Forsage sio kazi rahisi, na Forsage sio kitu ambacho watu wanakipenda. Mimi sasa hivi ningekuwa napenda niwe nafanya mazoezi, niwe naenda kucheza mpira huko, au niwe naangalia movie, lakini inabidi nikae hapa nipige Zoom. Sio kitu ambacho nakipenda, nachoka na napenda nifanye vitu vingine, lakini hiki kitu ninachokifanya kina thamani kubwa sana, kwa sababu ni lazima nikifanye ili niweze kuwa sehemu ya watu ambao wataweza kufanikiwa hiyo mwaka 2024. Na hii fursa ikikupita, kwa mfano kama mimi ilinipita fursa ya kuwa tajiri, imenichukua miaka 4 mingine. Yaani sasa hivi mimi nilikuwa napaswa niwe doni, lakini kwa sababu Saidi Ali anasema asikii sauti, atusikii sauti, ngoja niangalie. Mwajuma kapata sauti, gusa alama, hatusikii sauti. Saidi Ali anasema, Saidi unanisikia?
Nakusikia, sorry, nakusikia.
Okay, sawa. Sasa ndugu zangu, yani kuna baraka, yani siwezi kusema bahati, kuna baraka iko hapo mwaka 2024. Kuna baraka, yani kuna mgodi upo mwaka 2024 unatema, ila huo mgodi inakuhitaji, yani hamnaga hela ya bure. Wewe utapata kulingana na kile unachoenda kukifanya 2022. Yani hichi kitu kinakuhitaji wewe uanze kufanya kazi 2022 mwaka mzima, alafu mwaka 2023 hela utakazokuwa umezipata katika Forsage 2022, hizo hela utazitumia wewe kununua cryptocurrency tutakazokueleza. Hizo cryptocurrency zitaenda. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja, angalieni hapa, nitashare tena screen yangu hapa. Nitashare screen yangu ili tuweze tukaelewana. Sasa hivi nyie kila mmoja ana akaunti yake. Kila mmoja ana akaunti yake. Sasa hii akaunti ni chanzo cha mapato. Ni chanzo cha mapato. Na haya mapato, ngoja nitafungua hapa, nitafungua na nitaweka akaunti yangu. Ngoja nifungue akaunti yangu 1426. Okay, naifungua hapa. Okay. Sasa ukiangalia hii akaunti kila mtu anayo. Nyie hapa mko level ya 9 hapa. Level ya 9. Mimi niko level ya 11 kama mnavyoona. Kwa nyie mki upgrade level ya 10 na ya 11, maana yake tayari mmeshalingana na mimi. Sasa hii hapa, hivi hapa ni vyanzo vya mapato, lakini vyanzo vya mapato vinakupatia hela cryptocurrency. Hizi cryptocurrency ndizo utakazozitumia katika halving wewe kuweza kupata hela. Sasa mnachofanya nyie kwa kushirikiana ni mnakusanya hivi vyanzo vya mapato. Mnavyokuwa mnashirikiana, nyie mnashirikiana ili kupata hivi vyanzo vya mapato, kwa sababu katika hii smart contract hivi viumba hivi ndio vyanzo vya mapato. Sasa hiki chumba kina pesa yake, kina gharama yake, kukipata ukichukui bure. Ili uweze ukakipata hiki ni lazima ikutoke dola 5,000. Ili ukipata hiki namba 10 ni lazima ikutoke dola 2,500. Ili ukipate hiki hapa ni lazima ikutoke dola 1,250. Lakini kwa sababu tuna mfumo wa kushirikiana, basi kwa wote kwa pamoja tunatumia hela moja kuweza kupata hivi vyumba vyenye thamani. Sasa kwa mfano tukishirikiana, hiki chumba hiki hapa chumba wewe unatumia dola 5 kukipata, lakini hiki chumba kinao uwezo wa kukupatia na wewe dola 5 5 hizo. Unaweza ukaangalia, mimi hiki hapa nilinunua hiki chumba kwa dola 5, Lakini mimi kimeniletea dola 85, na hizo dola 85 mnaweza mkaviona hizi huku ni nyingi, zimeandikwa 1, 2, nikapiga recycle. Okay? 3, 4 nikapiga recycle, 5, 6 nikapiga recycle, 7, 8 nikapiga recycle, 9, 10 nikapiga recycle, 11, 12 nikapiga recycle, 13, 14 nikapiga recycle, 15, 16, 17. Maana yake imenipa mimi malipo 17 mengine zaidi. Sasa kwa mfano kama mimi nikiwa nimeshirikiana na nyie kununua hiki chumba, maana yake nitakuwa nimetumia hela ndogo, lakini mimi kikija kunilipa kinanilipa mimi hela yote. Kwa mfano nyie mkiangalia mlitoa dola 66 66 mkaenda mpaka level ya 8, okay? Lakini ina maana wewe sasa ukija ukafanya au changi, wewe katika level ya 8 utopokea dola 60 uliotoa, utapokea dola 1250. Umeona? Sasa kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu, wewe kwa kushirikiana na timu yako ukawa umepata labda umefungua hivi vyanzo 24 vya mapato, kitakachohitajika wewe mwaka 2022, sasa huu mwaka 2022 inatakiwa sasa wewe kwa kushirikiana pamoja na timu yako basi wewe umsajili mtu mmoja au power line moja au usajili watu wawili au power line mbili au power line tano kulingana na namna unavyotakiwa. Hawa watu wasaidie kidogo kidogo waende level ya kwanza mpaka level ya 12. Sasa ukifanya hivyo, yani ukifanya hivyo ni nini kinachotokea? Sasa hivi wewe tuseme ukiwa umeshazifungua zote hizi, alafu ukaleta mtu mmoja akapanda mpaka level ya 12 kwa kushirikiana labda na power line yake, level ya kwanza atakuwa amekupa dola 5, level ya pili dola 10, level ya tatu hiki chumba kitakupa mtu mmoja dola 20, level ya nne dola 40, level ya tano dola 80, level ya sita dola 160, level ya saba dola 320, level ya nane ambao mmechangiana, wewe utapokea hiyo hela yote peke yako 640, level ya tisa dola 1250, level ya 10 dola 2500, level ya 11 dola 5000, level ya 12 dola 9900. Okay? Sasa ngoja, je, nataka nithibitishe. Je, ndo hivyo? Nataka nithibitishe hapa. Nataka hapa, unaona hapa level ya 10 hapa, niko na ibonyeza hapa level ya 10. Sasa ukiangalia hapa level ya 10, unaona mimi nimepokea hapa hivi dola BUSD 2500, BUSD 2500 nika recycle. Jumla nimepokea BUSD 5000 katika hii level. Inawezekana mimi nilichangia na mtu, nyie level ya 10 mtachangia dola 50 50. Kwa hiyo tuseme kwa mfano mimi ningekuwa nimefanya na nyie, ningekuwa nimechangia dola 50, lakini hiyo dola 50 ambayo nitakao kuwa ambayo mimi nimechangia imenisaidia mimi nikapokea dola 5000 ambayo imeingia kwangu. Sasa tukizijumlisha sasa hizi hela ambazo utazipokea, ili sasa ndio zoezi lako wewe mwenyewe. Yaani ili zoezi la wewe kufanya upokee hiyo hela ni la kwako wewe, kwa sababu wewe ndio unayelipwa hiyo hela, inaenda kwenye wallet yako. Sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe online calculator hapa. Online calculator. Calculator hapa. Sasa hii hapa online calculator. Kwa hiyo sasa wewe level ya kwanza utapokea dola 5, level ya pili tumesema utapokea dola 10, ya tatu dola 20, ya nne dola 40, ya tano dola 80, ya sita dola 160, ya saba dola 320, ya nane dola 640, ya tisa dola 1250, ya 10 dola 2500, ya 11 dola 5000, ya 12 dola 9900. Hii hapa. Kwa hiyo jumla Ukifanya kazi mwaka kesho, mwaka 2020, wewe mwenyewe utajijua mwenyewe, lakini jua una mwaka mzima. Ukimsaidia mtu mmoja au powerline moja ikafika level 12, malipo yako yatakayokuwa yameingia kwenye wallet yako ni dola 19,925. Hiyo ni X3. X4 mara mbili, kwa hiyo itakuwa ni dola 39,850. Dola 39,850 kutoka kwa mtu mmoja au powerline moja. Sasa hii hapa ukizidisha kwa hela ya Kitanzania 2,400 ni shilingi milioni 95. Sasa hii milioni 95, wewe ukiwa na milioni 95 leo uwezi ukawa tajiri. Wewe ukiwa na milioni 95 leo uwezi ukasema wewe ni tajiri, kwa sababu hii hela ukisema hapo ukavute gari kwenye hiyo hela milioni 95, ukasema uvute gari kwenye hiyo milioni 95, ukasema labda mama pia na yeye umtafutie gari, maana yake ukasema ufanye fanye kidogo wapeleke watoto shule, ile hela inaisha. Yaani ni hela milioni 95, ni hela ambayo ukisema uitumie unaimaliza faster faster. Na inawezekana wakati uko unapokea umeshafika level ya 7 pale ukaanza kuitandika. Kwa hiyo hii hela ni ndogo, na hii hela haiwezekani ikakufanya wewe ukawa milionea. Kwa yani ni mateso utateseka nayo mwaka 2022 ukaipata milioni 95. Hiyo milioni 95 haiwezi kukufanya kuwa milionea. Sasa umilionea unakuwa wapi? Siri iko wapi? Hasa ngoja niwaonyesheni siri ilipo hapa. Siri ilipo narudi hapa kwenye mtandao hapa. Angalieni hiki kitu kimoja hapa. Nawaonyesha hii fact. Hii fact hapa na nakuja hapa kwenye kuonyesha. Angalieni bei ya cryptocurrency siku ya leo. Hii hapa Bitcoin leo inauzwa dola 49,000. Ethereum leo inauzwa dola 3,916, tuseme 4,000. Binance leo inauzwa dola 549. Okay? Alafu Cardano leo inauzwa 1.49. Hiyo ndio bei ya leo. Sasa mwaka jana kulikuwa kuna halving. Hicho kitu ambacho mwaka jana mwaka 2020 kilifanyika, kingine kitafanyika mwaka 2024. Halving nyingine itafanyika 2024. Sasa mwaka mmoja kabla ya halving ndio mwaka wa kununua cryptocurrency, na mwaka halving inayokuja inafanyika mwaka 2024. Kwa mwaka wa kununua cryptocurrency ni mwaka 2023. Mwaka 2023 maana yake ni mwaka mmoja baada ya mwaka kesho. Yaani kwa mfano kama leo tuseme sasa hivi ndio tuko mwaka 2022, na natoa mfano. Maana yake tunafanya huu mwaka mmoja kukusanya cryptocurrency kwenye Forsage. Baada ya hapo sisi tena hatuweki nguvu tena kwenye Forsage. Tunachukua tulichokusanya kwenye Forsage tunakiingiza kwenye cryptocurrency nyingine ambazo tutawaambia. Kwa hiyo maana yake wewe utakiingiza huko. Kwa hiyo wewe utakuwa na utamiliki cryptocurrency kabla ya halving. Kama ambavyo mimi mwaka jana kabla ya halving nilikuwa na Ethereum zaidi ya 120 ambazo nilikuwa nazimiliki, lakini mimi nilizichezea kwa sababu sikujua. Kwa hiyo maana yake na wewe mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wako wewe pamoja na timu yetu nzima. Yale malipo tuliyoyapokea katika Forsage tutayatumia kununua cryptocurrency kwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na cryptocurrency zake kwenye simu yake, kwenye kompyuta yake. Baada ya hapo tunatulia. Halving itafanyika mwaka 2024. Kwa hiyo baada ya 2024 Kitakachotokea kiko hivi. Turudi sasa kwenye hesabu hapa. Turudi kwenye hesabu. Naomba tuangalie hapa, tuende kwenye historia hapa. Hapa naomba niende kwenye historia. Historia, historical snapshot hapa. Mwaka 2020, narudi hapo. Unaona hapa historia hapa, na naenda kwenye mwaka 2020 hapa. Hii elimu ya leo nawaambieni ukweli, hii elimu hii siku ya leo ukitoka vile vile basi jua kabisa sijafanya kazi, lakini hautatoka vile vile. Hii halving ya mwaka jana ilifanyika Mei 2020, Mei 2020. Sasa mimi nataka nionyeshe bei ya cryptocurrency Aprili, yani kabla ya halving. Tuseme wewe ungekuwa umekuja ukanunua cryptocurrency hapa kabla ya halving hii hapa Mei 5, ungeamua wewe ununue hapa, sawa? Na hapa tuseme labda, unajua hapo unasema hapo umenunua kiasi gani? Sasa tutoe mfano, naomba sasa mniambie, tumesema ukifikisha mtu mmoja level 12 unapata kiasi gani? Naomba mtu mmoja aniambie pale, tumepiga hesabu ukifikisha mtu level 12, yani wewe ukiwa umeshafungua nani, ukatulia ukafanya, ukawa mtu ameingia level ya kwanza, ile BSD 5 umeitunza, level ya pili umeitunza. Aya, pale Ipsum Salim ameandika milioni 95. Sasa tuseme wewe hapo umefanya kazi ukachukua hela ya mtu mmoja level 12 milioni 95 ukaamua uingize katika cryptocurrency mwaka mmoja kabla ya halving, nyingine ukaamua ule. Sasa turudi sasa katika hesabu. Ipsum Salimu ameshaonyesha hapo milioni 95. Sasa tuseme wewe umechukua milioni 95 ukaiingiza kwenye Bitcoin, hii hapa bei ya Bitcoin kabla ya halving ilikuwa imeshuka na sasa hivi bei ya Bitcoin iko dola 50,000 huko, lakini itakapoenda kwenye halving itashuka. Sasa itashuka kwenye shilingi ngapi sijui, inaweza ikashuka mpaka 8,000, inaweza ikashuka mpaka 10,000, inaweza ikashuka mpaka 7,000, siwezi kujua, lakini kushuka itashuka, ila baada ya halving itapanda, kwa sababu crypto economy mizunguko yake ni miaka minne minne. Kwa hiyo sasa hapa nakupa uthibitisho kwamba bei ya kila cryptocurrency utakayokuwa umeinunua, hii hapa ni Bitcoin, hii hapa bei yake ilikuwa inauzwa dola 6,700. Ethereum hii hapa bei yake ilikuwa inauzwa dola 143. Kipindi hicho nilikuwa na Ethereum 120 hiki kipindi. Sasa hivi Ethereum moja inauzwa 4,000. Maana yake hiyo hela ningekuwa na zaidi ya dola 500,000. Umeona? Ukiangalia hapa naendelea hapa, ukija cryptocurrency nyingine BNB hii hapa BNB Binance. Binance ilikuwa inauzwa dola 13, dola 13, leo inauzwa dola 550. Ukirudi nilikuwa nimechagua na Cardano hii hapa, ilikuwa inauzwa 0.03, leo inauzwa 1.5 dola. Sasa kama ni hivyo sasa twende tuangalie sasa, tujifanye wewe ndio ungekuwa umeweka hela ambayo umeipata katika hela ya mtu mmoja wa level 12, huo umeiweka hapa. Turudi sasa kwenye nani yetu hapa. Sasa tuseme wewe leo Bitcoin inauzwa dola 50,000, Bitcoin moja. Kabla ya halving Bitcoin ilikuwa inauzwa 6,700. Kwa hiyo tunagawia kwa 6,700. Ina maana Bitcoin imepanda mara 7.4. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka milioni 95, milioni 95 wewe umeiweka 1 2 3 4 5 6 kwenye Bitcoin. Ina maana mwaka mmoja baada, leo tena imeshuka, tena imeshuka, maana yake wewe ungekuwa una dola 700,000, dola 700,000, dola 700,000. Yaani wewe amini shilingi milioni 700, milioni 700. Yaani kama wewe ungekuwa umechukua hela ya mtu mmoja wa level 12 ukaiweka kwenye halving mwaka 2023, ina maana muda, kwa mfano ndio tuseme hii mwaka 2023, mimi naongelea halving iliyotangulia.
Kwenye Bitcoin ungeweza kutengeneza milioni 700. Kwa hiyo ina maana kale ka milioni 95 kako kale ka mtu mmoja kufika level 12, haka kadude kamekuwa milioni 700. Sasa milioni 700 unazo hela za kutosha wewe kusumbua Zanzibar. Twende kwenye Ethereum. Ethereum leo inauzwa dola 4,000. Mwaka jana ilikuwa dola 143, dola 143. Ethereum imepanda mara 27. Kwa maana yake ungekuwa umechukua hela ya mtu mmoja wa level 12 mara milioni 95, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Leo ungekuwa una bilioni 2 milioni 657 342,657. Wewe ungekuwa umechukua hiyo hela ya mtu mmoja wa level 12 ukaiweka kwenye Ethereum, utakuwa una bilioni 2 na milioni 600. Maana yake hapo nimechagua cryptocurrency tofauti tofauti ili uone zote baada ya halving zinapanda na zote kabla ya halving zinashuka. Tuende kwenye Binance. Binance leo wanauza 549. Ukigawia hela ya mwaka mmoja kabla ya halving, no, siku, yani kabla ya halving dola 13, maana yake Binance imepanda mara 42. Tuseme ungekuwa umeweka hela ya mtu mmoja kwenye Binance mara milioni 95, mara milioni 95, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Una bilioni 4. Bilioni 4 za Kitanzania. Kwa maana yake wewe umefanya kazi kwenye Forsage, ukapokea hela kidogo, ukapelekwa kwenye halving, ukanunua cryptocurrency, ukatulia. Baada ya muda kidogo tena hapa zimeshuka. Tungekuwa tumezitime wakati Ethereum Bitcoin inauzwa 67,000. Maana yake ni kwamba kwenye Binance leo hii kwa bei ya leo hii ungeamua kuziuza, maana yake una bilioni 4. Sasa we bilioni 4 kwa umri wako huu umezipata haraka haraka hapo Zanzibar, ukiwa na bilioni 4 utasumbua. Twende kwenye Cardano. Cardano leo inauzwa 1.5. 1.5. Kabla ya halving ilikuwa inauzwa 0.03. Maana yake imepanda mara 50. Tuseme wewe ungekuwa umechukua hela ya mtu mmoja umempeleka umeinunulia Cardano, ungekuwa umepokea sasa hivi, ungekuwa umeziuza 1, 2, 3, 4, 5, 6, ungekuwa umepokea bilioni 4 na milioni 700. Sasa ndugu zangu, halving nyingine inakuja mwaka 2024. 2024, nawaeleza ukweli, inakuja 2024. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kukupa hela dunia hii kwamba naomba hela. Hakuna mtu atakayekupa hela. Hela wewe unafanya kazi, unashirikiana na wenzako. Hela ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa anapewa, kila mtu angekuwa anapata. Hela ni hela, unaifanyia kazi, you earn money. Sasa hivi sisi tuna kitu kikubwa sana cha kutupatia hela ambacho kinahitaji ushirikiano. Sio akihitaji hela, kwa sababu wewe ukishirikiana na wenzako level ya 10 utatoa dola 50, utapata chanzo cha mapato cha kukupa wewe dola 2,500. Kwa hiyo wewe ukisema nashirikiana na wenzangu, maana yake ni kwamba ninatoa shilingi dola 50, ninashirikiana na wenzangu, ninapata hiki chanzo cha kunipa mimi BUSD 2,500. Ikiwa nitachukua mtu mmoja nitamfikisha level ya 10, au nitachukua power line moja nitaifikisha level ya 10. Umeona? Kwa kazi ya kwanza ni wewe kushirikiana na wenzako kupata kile chanzo cha mapato. Chanzo cha pili sasa, ukiwa ukishakipata kile chanzo, fanya kazi kwa utaratibu, fanya kazi kwa umakini. Yaani we kazi yako ni ndogo tu, chukua mtu mmoja mfikishe level 12 basi, kama ambavyo wewe umefanya basi.
Na hiyo kazi tunafanya kwa ushirikiano. Mimi nikiwa Zoom, Saidi akiwa anakuja, na nimewaambia kwamba ninakuja Zanzibar, nitakaa na nyie karibia wiki 2, nikiwa nawafundishia watu wenu, nikiwa nawaonyeshia watu wenu, tukienda mguu kwa mguu na tukiwa tumeshaisajili sasa kampuni yetu, maana yake mtakuwa mna sehemu ofisi, mtakuwa mmejisajili, mtakuwa mna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo tutafanya kazi mwaka mzima. Hiyo ndio thamani ambayo unaitoa wewe ili uweze ukawa tajiri. Hiyo ndio sadaka ambayo unaitoa ili wewe uweze kuwa tajiri. Kwa hiyo mwaka mzima lazima tufanye kazi, mwaka mzima ndio tunapojitoa mwaka mzima. Yani mwaka mzima uwezi ukashindwa kuwafikisha watu level 12 kama kweli umejitoa. Baada ya huo mwaka mzima utakachokuwa umekipata hicho, tutanunua cryptocurrency. Ukishanunua cryptocurrency unajitunzia wewe mwenyewe. Halving inafanyika. Halving ikishafanyika utaona cryptocurrency zikianza kupanda. Na ili kukuthibitishia zaidi, na kuthibitishia zaidi hapa mimi naweka hapa, si nitaingia tu hapa Google hapa, nitaandika Google, nitaandika halving hapa. Halving, nitaandika tu Google hapa, afu na search. Nikisha search hapa, naomba niwape images hapa. Nataka niwape image hapa. Naweka hii hapa na Google hii hapa. Angalieni hii hapa, angalieni hii hapa ni graph. Umeona? Mnaona hii graph hii hapa? Hii graph inaonyesha kitu ninachokiongea. Hiki kitu ninachokiongea ni siri kubwa sana ambayo imewaonyesha hao wote ambao wamekuwa mabilionea niliowaonyesha wote. Mwangalieni Elon Musk. Elon Musk miezi 6 iliyopita alikuwa ni tajiri namba 2 duniani. Elon Musk akiwa nyuma ya Jeff Bezos. Jeff Bezos akiwa na utajiri wa dola bilioni 192, Elon Musk akiwa na kama dola 150, I mean dola bilioni 150. Akajiingiza kwenye Bitcoin, akachukua 1.5 billion akaingiza katika Bitcoin. Sasa hivi Elon Musk pamoja na vyanzo vingine anamzidi Jeff Bezos zaidi ya 1 bilioni 132. Yaani anamzidi Jeff Bezos karibia mara mbili ule utajiri wake. Sasa hapa ndipo kitu ambacho hapo natakiwa sasa hapa tukielewe. Angalieni sasa hapa katika hii graph. Katika hii graph hapa kunaonyesha tangia mwaka 2011 hapa. Halving ya kwanza ilifanyika mwaka 2012. Hii hapa. Mnaona? Halving ya kwanza kabisa ilifanyika mwaka 2012. Hii hapa nadhani mnaweza mkaona hapa. Hii hapa ndo halving ya kwanza kufanyika. Sasa kuna kipindi kabla ya halving. Unaona? Kuna kipindi kabla ya halving na kuna kipindi baada ya halving. Mnaona hiki kipindi hiki baada ya halving. Halving ni hii hapa. Angalieni huku, angalieni kwenye screen zenu. Angalieni kwenye screen zenu msije mkamiss hiki kitu. Halving ndio hii hapa. Hiki hapa ni kipindi kabla ya halving na hiki ndio kipindi baada ya halving. Hapa kabla ya halving cryptocurrency zilishuka mpaka hapa. Umeona? Baada ya halving zikapanda mpaka hapa. Kwa hiyo maana yake nyie tunaenda kununua cryptocurrency mwaka hapa, hapa ndo tunaenda kununua, ni lazima zishuke. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko eneo kama hili, tuko eneo kama hili hapa. Sasa hivi tuko eneo kama hili, tunafanya kazi. Baada ya hapo cryptocurrency zitashuka. Zikishashuka zitashuka mpaka hapa. Sasa zitashuka sisi tukiwa na BUSD. Kwa tutatumia BUSD kununua cryptocurrency. Baada ya halving umeona hapa zimepanda hapa, zimepanda zikafika hapa.
Halving nyingine hii hapa. Halving nyingine ni hii hapa. Miaka 4 tena baadaye. Hii hapa. Umeona 2012, 13, 14, 15, 16, mwaka 2016 halving ikafanyika. Kuna kipindi kabla ya halving, angalia, kuna kipindi kabla ya halving na kuna kipindi baada ya halving. Mmeona? Kabla ya halving hiki hapa. Baada ya halving hiki hapa. Mmeona? Ikaja ikafanyika halving nyingine mwaka 2020. Hii hapa mwaka jana. Kukawa kuna kipindi kabla ya halving, hicho hapo, kipindi kabla ya halving na kipindi baada ya halving. Sasa kabla ya halving nimekuonyesha, kabla ya halving hapa nimekuonyesha Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 6,700, Ethereum ilikuwa inauzwa dola 143, alafu Cardano ilikuwa inauzwa dola 0.03, Binance ilikuwa inauzwa dola 13 na cryptocurrency nyingine. Sasa baada ya halving leo Bitcoin inauzwa dola 50,000, Ethereum inauzwa dola 4,000, Cardano inauzwa dola 1.5, Binance inauzwa dola 550. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii siri inatakiwa uijue. Ndio maana sasa hivi sisi tunafanya kazi kwa sababu tupo katika kipindi ambacho cryptocurrency zinauzwa bei kubwa. Cryptocurrency sasa hivi zinauzwa bei kubwa ni kwa sababu hiki ni kipindi kabla ya halving, ni kipindi cha baada ya halving. Kwa cryptocurrency sasa hivi zinauzwa bei kubwa. Kwa sasa hivi hapa zinaendelea, zitafika peak, zitafikia pale pale kwenye kilele. Ikishafika kwenye kilele zitaanza kushuka. Zikiwa zinashuka, watu wataanza kuzikimbia cryptocurrency. Watu wataanza kuzimwaga kwa sababu zinawapa hasara. Kwa sababu cryptocurrency itakuwa ni hasara. Mtu ameuza nyumba yake, mtu ameuza gari lake, ananunua cryptocurrency. Ila cryptocurrency zitakuwa zinashuka kwa sababu yeye kazinunua zikiwa zinauzwa bei kubwa na zinashuka. Kwa hiyo watu watazimwaga, watazidampu cryptocurrency, watazikimbia. Sasa pale wanapokuwa wamezikimbia cryptocurrency zikiwa zimeshuka chini, ndio sisi tunaibuka. Tunaibuka na BUSD zetu tulizozipata kwenye Forsage, tunazinunua cryptocurrency zikiwa chini. Kwa hiyo tukishazinunua zikiwa chini, tunatulia. Tukishatulia, halving inakatika, maana yake supply ya Bitcoin inapunguzwa kwa nusu. Sasa baada ya halving zinaanza kupanda. Mmeona hapo ilikuwa dola 6,700, ikaenda dola 7,000, ikaenda dola 8,000, ikaenda dola 9,000, ikaenda dola 10,000, dola 11,000, 12, mpaka dola 67,000. Tukiwa tunaiona Ethereum, nilipokuambia nilikuwepo nazo Ethereum 120. Kwa nimeziona Ethereum zikitoka dola 140 zikienda dola 150, dola 200, 300, 400, 500, 1000, 1200, 1500, 2000, 2100, 2500, 3000, 3000 mpaka 4700. Nimeiona inapanda. Kwa ningekuwepo nazo mkononi, sasa hivi ningekuwa niko tajiri. Sasa kwa sababu hiyo nafasi niliichezea kwa kutokujua, nilikuwa sifahamu. Nilikuwa nafahamu tu cryptocurrency lakini sikujua. Maana yake imenisubirisha tena miaka 4 tena mingine kuendelea kufanya kazi ili niweze nikarudia nafasi ile niliyokuwepo nayo. So, kwa hiyo sasa mimi natumai mmenielewa ni nini tunachotaka hii jamii yetu iweze, hii jamii yetu sisi tunapambana na nyie ili muweze mkapata hii elimu, ili kila mtu asichezee hii fursa, kwa sababu utakuja kulia, utakuja kulia. Inawezekana sasa hivi nyie mkaona mimi naongea ongea tu, lakini naongea kitu ambacho ninakifahamu, kitu ambacho nimekiexperience. Naongea kitu ambacho mimi nimepoteza utajiri mikononi mwangu kwa kutokujua. Kwa hiyo imenikosti miaka mingine 4 tena kuendelea kusubiri kupata hii fursa. Sasa hii fursa ikikupita 2024, jua kwamba kufika 2028 mtakuwa wengi sana mnaosubiri.
Sasa hivi Tanzania wanaenda kutengeneza cryptocurrency yao. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anajua, kila akiwa mtu anajua itakuwa sio fursa tena. Wewe hutaweza tena kuinunua cryptocurrency. Ni sasa na viwanja vya Masaki, huwezi ukaenda ukanunua tena, kwa sababu kila mtu anakitaka, na akiwa anakitaka bei inapanda. Sasa wale watu ambao tuko kama sisi, bei itakuwa inapanda tukiwa nazo, lakini wewe ambao umecheza utakuwa uwezi tena kuingia, yani uwezi ukaingia tena. Bitcoin itakuwa inauzwa huko 300,000 dola 400,000, uipati. Yani uwezi, hata ukipiga fosaji utapiga fosaji upate hela ya kula tu, wewe utakuwa unapata hela ya kula. Sasa hicho kitu hakitakiwi kifanyike. Hicho kitu kinatakiwa wewe upambane, upambane kwa ajili ya familia yako. Yaani wewe usijifanyie wewe, fanyia watoto wako. Jua kabisa Mwenyezi Mungu amekuchagua ufahamu hiki kitu. Kwa hiyo hakuna mchezo. Mimi nasikitika sana nikiona watu, wewe ukiona watu wamekuwa mabilionea, watu mabilionea umewaona, hawana kitu chochote, kajiingiza tu, kajiingiza kashika, kawa bilionea, kawa milionea. Sasa na wewe tayari siri umeshaijua. Sasa ndugu zangu, nimewaita leo niwaeleze hiki kitu kabla mwaka hujaanza. Uondoke ukajitathmini, unataka kweli kuwa tajiri? Unataka kweli kuachana na umaskini? Kwa sababu ngoja niwaambieni kitu kimoja, dunia ilivyo au Mwenyezi Mungu alivyo, hafuati maneno yako, anafuata matendo yako. Nitakupa mfano. Wewe ukisema unataka upungue, unataka upungue, mdomo umeongea ndio nataka nipungue, lakini matendo yako yanaonyesha unakula vyakula vya kukufanya uongezeke. Ni kwamba maneno yako hayatakusaidia kupungua, ila vitendo vyako vinakuonyesha wewe hautaki kupungua. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubariki kwa sababu maneno yako yanapaswa kuendana na matendo yako. Wewe ukisema hutaki umaskini, si umtishii mtu, yani wewe umaskini hautishi kwa mdomo, umaskini unautisha kwa vitendo. Sasa pale wewe unapokuwa unapambana, unafanya, unapambana, unafanya, unaweka imani yako kweli, 2024 ndio mwaka wangu mimi wa kuwa tajiri, ndio mwaka wangu wa mimi kufanikiwa, ndio mapambano. Ukawa unaenda unafanya kila siku, unaanguka, unamwomba Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, Mwenyezi Mungu bariki timu yangu, Mwenyezi Mungu bariki kazi ya mikono yangu, Mwenyezi Mungu bariki mkutano unaenda kuufanya, Mwenyezi Mungu bariki jitihada zangu. Mwenyezi Mungu anakubariki. Wewe mwenyewe utaona tu timu yako inasogea, imetoka level ya kwanza imeenda level ya pili, imetoka level ya pili imeenda level ya tatu, imetoka level, imefika level 12. Wewe unayo milioni 95, hata kama ni ya mtu mmoja, hii milioni 95 unayo wewe. Milioni 95, wewe chukua hata milioni 50, tia kwenye nani? Tia kwenye blockchain. Ukiamua kwenda kuziingiza kwenye biashara, hakuna biashara inayozidi blockchain. Hamna biashara ambayo itaongezeka mara 40 ndani ya muda mfupi. Hamna biashara kama hiyo. Ipo kwenye blockchain peke yake. Kwa hiyo wewe chukua hela ya mtu mmoja, ingiza, fungia kwenye blockchain, achana nayo. The rest is history. Ndio hao mnaowaona wamekuwa mamilionea wako wengi. Mimi nao marafiki zangu ambao sasa hivi ni matajiri wakubwa. Wako matajiri wakubwa kwa sababu walicheza karata yao vizuri. Sasa ndugu zangu, kama mimi hamnielewi, sijui kama kuna mtu mtakaye kuja kumuelewa. Hamtakaa muelewe mtu mwingine, sababu mimi nimepitia hayo. Nilikuwepo kwenye halving ya 2016, nilikuwepo kwenye halving ya 2020. Hayo yote nilikuwa na dharau, nilikuwa napinga, nilikuwa naleta ubishi, nilikuwa napata cryptocurrency nazitafuna, nazitumia. Lakini the moment nilivyokuja kuelewa mwaka 2020, nilivyoupoteza utajiri mikononi mwangu, ndio nikaja nikaelewa halving. Sasa hiki kitu wewe haitakiwi. Hasa ndio maana nikawaomba ndugu zangu kwamba sasa mimi nawapa elimu, uamuzi ni wako wewe wa kufanya. Mwaka 2022 tunaoenda kuanza, sitombembeleza mtu. Yaani mimi nasema ukweli, sitombembeleza mtu.
Kila mtu anajua wajibu wake. Mimi na wajibu wangu, mimi ninafanya kazi zangu, lakini nafanya kazi kwa kushirikiana na wewe kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unilipi wala umlipi Saidi wala umlipi Abdul wala umlipi Hikma wala umlipi Rukia. Kila mtu yeye anajifanyia mwenyewe cha kwake, kila mtu ana wallet yake. Kwa hiyo tunaunganishwa, wale watu kwanza wanajitolea, wanaunganishwa ili wewe uweze ukapata ile platform, uifanyie kazi taratibu mwaka mzima, upate BUSD, uingie katika halving, ununue cryptocurrency, utulie, alafu uone cryptocurrency zikipanda zikiwa kwenye wallet yako wewe, unafanya kidogo kidogo, unaziuza, unazibadilisha. Ukitaka kufungua kiwanda, ukitaka kufungua hoteli, ukitaka kufungua mgahawa, ukitaka kufungua showroom ya magari, ukitaka kuja Dubai kufungua kampuni, hiyo ni juu yako. Hizo hela ni nyingi sana, zinaweza zikabadilisha maisha yako. Kwa hiyo mwaka 2022 sitombembeleza mtu binafsi mimi. Ukipenda kufanya fanya, lakini yule ambaye ataonyesha nia ya kufanya, nitajitoa kwake kwa 100%. Nitajitoa kwake, nitafanya kazi na wale watu tu ambao wameelewa na wako tayari kufanya. Tukisema kuna mkutano, basi nategemea watu wawepo, kwa sababu huwezi ukasema mimi nafanya kwa mamdomo. Hatutaki washiriki wa design hiyo, tunataka washiriki ambao tutashirikiana nao, washiriki wenye akili timamu, wanaoelewa, wameona hela iko pale. Kwa hiyo sote tujitoe tufanye. Tukisema tunataka kuombea hiki kitu yetu, tunaombea jitihada, tuongei maneno maneno. Hapa hamna mganga, hapa hakuna muujiza. Muujiza tayari tulishapata hii blockchain kuja. Hizo ndizo baraka. Hapa hakuna muujiza, kuna baraka. Kwa hizi baraka inabidi wewe akili yako ifocus. Ifocus. Hakuna mchezo, ni mwaka mzima. Mwaka mzima. Nitangia siku tunazindua mwaka 2022 mpaka siku tunafunga mwaka 2022 ndio tunaenda kuacha. Kwa Zoom zitapigwa mwaka mzima, mikutano itapiga mwaka mzima, kila kitu kitapigwa mwaka mzima. Mwaka 2023 tunaingia kwenye manunuzi, na kwenye manunuzi tunaingia, tunafundisha siku moja cryptocurrency hii. Tunawaambia aliyeitengeneza ni fulani, watu walio nyuma ya hiyo cryptocurrency ni watu fulani, kazi ya hii cryptocurrency ni hii, zipo crypto coin ngapi, unazinunua hivi, unazitunza hivi. Na tumeamua kuinunua kwa sababu projection yake inakadiriwa itaweza kupanda kwa ngapi. Kwa hiyo sasa tunakuwashauri katika hela ulizonazo, weka 15% ya hela zako katika hii cryptocurrency. Kwa hiyo tunaweka, tunatulia. Baada ya hapo tunafanyia research cryptocurrency nyingine. Tunawaita, tunawaambia, jamani, kuna cryptocurrency hii hapa, weka asilimia kadhaa. Kwa hiyo katika wallet yako kuna portfolio imegawanyika. Asilimia ya hela kidogo ni iko kwenye Ethereum, asilimia iko nyingine iko kwenye Cardano, asilimia nyingine ipo kwenye Bitcoin, asilimia nyingine ipo kwenye nini, kwenye nini. Zile zote zitakapopanda, kuna nyingine zitapanda mara 70, kuna nyingine zitapanda mara 50, kuna nyingine zitapanda mara 20, lakini utaiona portfolio yako yote ikipanda. Ikiwa imepanda sasa, wewe ndio unachukua kidogo kidogo, unazibadilisha, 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 unazitunza benki, unazitunza kwenye biashara zako, unabakiza hela nyingine tena za kuja kununua tena cryptocurrency 2028. Sasa hivi umeshakuwa tajiri, maana yake unatunza mzigo mwingine kama milioni 400. Mwambia huu unautulia 2028 narudi tena. Kwa hiyo hamna tena cha fosaji, hamna tena cha nini. Yaani wewe unakuja unanunua tena. Ukinunua tena unatulia, unaendelea mbele, unazidi kuwa tajiri. Sasa huo ndio mkataba wangu mimi na nyie. Mkataba wangu nitafanya kazi na nyie mwaka 2020 wote. Ikifika 2020 tunabadilisha gia, tunaingia katika manunuzi. Manunuzi huku tunafanya kidogo kidogo, manunuzi tunafanya. Kwa hata nitakachokuwa nafundisha nitakuwa nafundisha coin. Baada sasa ya manunuzi halving, baada ya halving ya mnioni, siwezi tena kufanya haya mambo. Siwezi. Nitakuwa tu napita tu napita tu kutoa ushauri, labda nije nifungue viwanda, lakini nabadilisha shughuli, nakuwa tajiri, napumzika kwa sababu muda wangu wa kazi umeshaisha. Kwa hiyo na wewe pia hivyo hivyo, jikongoje sasa hivi, teseka sasa hivi, umia sasa hivi, kwa sababu hayo mateso yako yana tumaini kubwa la mwaka 2024. Na sio uongo, ni ukweli, na dunia nzima yote sasa hivi hela inahamia katika blockchain. Angalieni hiki kitu kimoja, kama hapa mimi, kama hapa, kama mtu hata hiki usipokielewa, huu mchoro usipouelewa, basi naomba angalia hiki kitu, elewa hiki kitu hapa. Angalia hiki, kama hujakielewa, angalia mwaka jana, angalia mwaka jana hapa. Angalia kwenye Bitcoin kulikuwa kuna bilioni 124 dola. Umeona? Hii hapa ndio ilikuwa kwenye Bitcoin. Kwenye Bitcoin kulikuwa kuna ukisoma hapa, ngoja niwaonyesheni. Soma hapa ili uweze ukaelewa. Ngoja niweke. Hii hapa. Hii hapa Bitcoin. Bitcoin market cap yake hii hapa. Hii hapa. Bilioni, ngoja na vitenga hivi ili uweze ukaelewa. Umeona? Bilioni 124 milioni 328 laki nane elfu hamsini na tatu mia tano kumi na moja ndio hela iliyokuwepo kwenye Bitcoin. Kwenye Ethereum kulikuwa kuna bilioni 15 milioni 847 laki mbili elfu themanini na tatu mia tano kumi na nne. Hiyo ilikuwa kwenye Ethereum. Aya, ukija kwenye Binance kulikuwa kuna bilioni 2. Ukija kwenye Cardano kulikuwa kuna milioni 829. Lakini hiki kitu hiki sasa njoo leo. Aya leo hiyo bilioni, aya angalia kwenye Bitcoin kuna ngapi? Kwenye Bitcoin leo kuna bilioni 928. Na hapo ni kwamba imeshuka. Kulikuwa kuna trilioni kadhaa. Kwenye Ethereum kulikuwa kuna bilioni 15, leo kuna bilioni 465. Kwenye Binance kulikuwa kuna bilioni 2, leo kuna bilioni 91. Kwenye Cardano kulikuwa kuna milioni 800, leo kuna bilioni 50 dola. Sasa angalia hizo hela zinavyoongezeka, maana yake watu wengi wana hela inatoka duniani sehemu zote zinaingia kwenye cryptocurrency. Ndio maana hadi rais wetu akaongea, ndio maana rais wa Zanzibar Karume kaongea, ndio maana Amini Mwinyi, ndio maana nchi zote zinaongea. Sasa kabla watu hawajaamka, nyie amkeni. Wakiamka nyie hamjaamka, hamjawa active, mtapoteza big time. Sasa hivi mimi natumai mmenielewa. Natumai mmenielewa. Mimi tukutane tarehe leo ngoja niangalie hapa. Ngoja niangalie calculator hapa. Niangalie kalenda. Leo tarehe 28, tarehe Disemba hii. Januari itakuwa ni siku ya Jumamosi. Tarehe 1 Januari itakuwa Jumamosi. Tarehe 2 itakuwa Jumapili. Tarehe 3 saa 12 tukutane tuzindue mwaka 2022. Tarehe 3 mwezi wa kwanza tunazindua mwaka 2022. Tunaenda kuanza mwaka kwa spidi. Sasa mbele yenu hapa, mbele yenu kuna shilingi 5,000 ambayo mnapaswa kuchangia ukumbi kwa ajili ya viongozi kufundisha. Wamewaambia hiyo ni ada ya mwezi mzima, watu wako kufundishwa, au watu wako wakifundishwa wakajiunga, wewe ndio unayepokea zile USD. Watu wako usipopeleka, watu wako hawatofundishwa.
Na ukipeleka watu kujifunza afu uchangii, maana yake unawatesa wenzako, sio ushirikiano. Kwa hiyo toa hiyo hela. Sio kwamba hawa watu wanajitoa sana, hawa watu wakikata tamaa, maana yake kwa mfano kama Saidi, akina Rukia, akina Mahmudi, akina Asma wakikata tamaa leo wakaondoka, maana yake hauna watu wa kushirikiana nao, wewe utabakia unapenda, lakini huwezi ukafanya mwenyewe. Lakini sasa hivi wakiwa wako wana moto, basi na wewe toa mchango wako. Kuna zoezi la kwenda level ya 10. Yaani hili zoezi la kwenda level ya 10 sio option. Ni swala ambalo inatakiwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. I mean tarehe 3 mwezi wa kwanza, siku ya tarehe 3 mwezi wa kwanza. Hiyo siku ya Jumatatu inabidi muwe mmeenda level ya 10. Inabidi muwe mmeenda level ya 10. Lengo mkiwa mmeenda level ya 10, maana yake mimi ninapokuja nakuja kuwapa nguvu ili muende level ya 11. Nyie level ya 10 nendeni, kwa sababu tukichelewa sana, yani tukichelewa sana utashangaa mwaka umekata, alafu wewe hujapata, yani hauna cryptocurrency. Sasa kwa hiyo wewe inatakiwa wewe hapo tumalizane na zoezi la kuupgrade ili tuanze tukaenda nani. Kwa wale wote ambao wamejiandikisha, yani kwa wale wote ambao wamejiandikisha majina yao, basi ninaomba ukusanye BUSD zako umtumie Saidi. Ukishamtumia Saidi, Saidi yeye atupe majina ya watu wote ambao wametoa na wale ambao hawajatoa. Ikifika tarehe 1 tutaangalia tarehe 2 wangapi hawajatoa, tutaangalia wale wote ambao wako tayari. Umeona? Tutasaidiana, wale ndio tutawapa wasogee level ya 10. Wale ndio tutakao changa hela tutaweza kuongeza. Kwa wale wote ambao wamejiandikisha basi, na wale watu wenu wote ambao mliwaleta ambao wakafikisha ile idadi ya watu 50, maana yake ni kwamba ni lazima tuendeni tukawaambie, tuwaambie. Lakini tarehe 3 nitaongea na nyie mkiwa level ya 10, ndipo tutazindua mwaka mkiwa diamond level. Yaani tunafungua mwaka wa Forsage mkiwa diamond level. Tutazindua, tukishazindua mimi nakuja Zanzibar, tunaanza kupiga wiki 2 za kazi. Nikitoka nitaenda Mbeya, nitapitia magroup timu zetu zote zote zilipo. Kwa hiyo mimi nitakuja kuandaa kwa ajili ya kwenda level 11 na level 12. Sasa hiki kitu nawaachia nyie, kazi kwenu. Lazima uteseke sasa hivi kwa sababu 2024 nadhani tumeelewana. Hatuji Forsage kutafuta hela ya kula. Yaani naomba niwaambieni, kwenye Forsage usije kutafuta hela ya kula. Hela ya kula wewe kule kule ulipokuwa unakula zamani, endelea kulia huko huko. Kule kule ulipokuwa unapata ada ya watoto, endelea kupatia huko. Forsage, kusanya hela yako ya kukupeleka 2024. Yaani naomba unisikilize ninachokueleza. Chukua BSD zako zitunze kwa ajili ya kwenda 2024. Au hata kama ukiwa umepata, tuseme umepata dola 1000, chukua dola 600 itunze, dola 400 tumia. Umepata dola 10,000 au umepata ile milioni 95, chukua milioni 60 ziweke kwenye cryptocurrency, milioni 40 au milioni 30 zitumie. Natumai tumeelewana. Kwa hiyo Asma, endelea kukusanya hizo hela. Wale wote ambao wamejiandikisha wanaotaka kufanya kazi na mimi, peleka mchango wako. Ukipeleka mchango tunakuadi kwenye group. Usipopeleka mchango hatukuadi. Yaani hatukuadi. Kwa hiyo utajua tunafanyia mkutano wapi wala nini. Hilo group jingine ambalo nitalitengeneza mimi ni la watu ambao wamejiandikisha, ndio nitajitoa. Hata nikija Zanzibar nitakuwa nafanya kazi na wao au peke yao, ndio nitaenda kuwafundisha watu wao.
Mtu yote ambaye hataki kushirikiana na wenzake, si mimi simtaki. Mtu wenzako akiwa yule anayependa vya dezo dezo, kwa hiyo ukichangia hela, ukichangia mchango wako wa ukumbi ndio nakuingiza kwenye lile group. Kwenye group lile. Lile group ndo group litakaloenda Diamond, likienda Diamond ndo nitalipeleka golden level, afu nitalipeleka level ya 12. Level 12 X3 na X4, basi inapigwa strip ya Dubai, mchezo umeisha. Mimi natumai mmenielewa. Demand zangu ni 2022 muwe level ya 10 na level ya 10. Ile tunaanza tunazindua na level 10. Nitawapa wiki mbili nikifanya kazi na nyie na wapiga level ya 11. Tena tunatoa wiki mbili tena nyingine level 12. Tunamalizia X4. X4 tutaenda tu mdogo mdogo huku tukiwa tunaendelea kukusanya X3, X3, hivyo hivyo tunaendelea mdogo mdogo, tunasogea tunasogea mpaka tunamaliza. Huku mnaendelea na nyie kusajili watu wengine katika Powerline. Ndugu zangu, mimi natumai tumeelewana. Naomba nimkaribishe Saidi aweze kuongea, atuambie alivyojipanga kwa ajili ya 2022 tunaenda kuanza. Wakati huo huo nitakuwa niko nasoma message hapa, niangalie, nimeona message nyingi sana, kwa hiyo nitazifuatilia hizi message. Saidi, kama kuna ambazo napaswa kuzijibu nitazijibu Saidi akimaliza kuongea. Kiongozi Saidi, karibu. Kuna mtu hapa Ibsum Salimu amesema nikizungumzia earthing namaanisha nini? Basi kesho nitafundisha hiyo earthing. Kesho nitatoa darasa nitafundisha hiyo. Kiongozi Saidi, karibu.
Asante sana kiongozi, asante sana. Nashukuru kwanza, namshukuru Mungu kwanza kwa uzima na afya nyingi, lakini pia nawashukuru viongozi wote na kiongozi Goodluck. Asante sana kwa nondo zako, kama nilivyosema ya kwamba leo umeng'oa meno ya watu kwa pakari kaka, yaani alikuwa hajaumia leo hataumia tena. Kwa hiyo nisizungumze sana kuhusiana na masuala ya Forsage na halving, lakini nizungumzie hichi kitu kidogo tu ambacho tumekianzisha, yani hii hali ya kwamba tunawachagua watu ambao tunauchagua ule mchele na ile pumba tunaacha pembeni. Wale ambao waliingia kwa sindikizo la fulani kaingia na si kwa malengo, tutawaacha. Lakini wale ambao tutakuwa tunaenda pamoja ni wafanyaji kazi, ni wana niseme labda ni watu ambao wana uchu wa maendeleo, tutakuwa pamoja kama ambavyo kiongozi amesema. Tuna mipango mingi hapa, miongoni mwayo ni kwamba kila Jumamosi kama tunavyosema kuna semina, lakini pia tutatia nguvu katika kila kati ya wiki tutembee, labda tuende shamba fulani. Kiongozi, nikisema shamba sijui utakuwa unaelewa, sababu
Naelewa.
tutakuwa tunaenda kila shamba fulani, labda tunafundisha watu na watu ambao watakuwa na watu wao huko, tutakusanya sehemu moja, tutakuwa tunapiga, tumesema kila wiki, kila kati ya wiki. Lakini pia kuna matamasha hapa kwenye mwaka mpya Mapinduzi, tutakuweko kule kila leo kwenye mkusanyiko ya watu, tutaandaa vipeperushi, lakini pia tutakuwa tuna sehemu yetu maalum ya kwamba aliyekuwa na mtu wake anataka kufundishwa ataletwa hapo, atafundishwa Forsage na nini malengo yetu kama jamii Achievers International, lakini pia wanafosaji ndani ya nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo mipango ni mingi kiongozi, lakini pia kuna safari hapa ya kwenda kwenye graduation ya Suza, wanafanya graduation yao hapa nafikiri kwa kesho. Kwa hiyo ipo hiyo safari, ingawa imetushtukiza ghafla kidogo, lakini kwa mpambanaji hakuna ghafla sana. Ukiona kitu kimewahi, fursa imetokea, basi kuwa wa mwanzo kwenye fursa. Kwa hiyo tutakwenda na tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, kwa pamoja, kwa nguvu, kwa kushirikiana pia. Nisiwe na muda sana kwa sababu na muda umeenda nao. Labda nikupe tena nafasi ya kuweza kuzijibu hizo message. Nawatakia kila la kheri, jioni njema, asanteni.
Asante sana kiongozi Saidi, nashukuru sana kwa update ambayo umetuambia ya kesho na hiki kipindi kinachoendelea.
Viongozi nadhani mmesikia kwenye group pia ataendelea kuonyesha kuna graduation pale, wanakuwa wanaenda kutoa elimu kwa watu ili waweze kupata members wengi wa kuwasajili, kwa sababu ukiwasajili watu unapata BUSD unatunza, wakiupgrade unapata BUSD unatunza, wakipiga recycle unapokea BUSD unatunza. Sasa zile unapokuwa unazitunza ndizo hizo ambazo utakazozitumia kwenda kuzibadilisha na kuwa cryptocurrency zinazopanda na kushuka. Mwaka 2023 tunafika mbele. Kwa hiyo kiongozi Saidi anaonyesha wenzako wako wanafanya, wenzako wako wanasema kuna sehemu wanakutana, wanaenda shamba kule. Kama una watu wako, peleka watu wako wafundishwe. Wakishafundishwa wakaingia, anayepokea hela ni wewe, unapokea 100%. Ukishapokea 100% maana yake unaendelea na kazi. Kwa hiyo hicho ndicho kitu tunachokifanya. Ameuliza Ibsum Salim, ameuliza halving maana yake ni nini? Yes, hiki kitu nishakifundisha, lakini nitakifundisha tena vizuri kwenu technically. Nitawafundisha vizuri mkielewe. Mkishakielewa basi mtaona ili mtaweza kuona ni nini ninachokisema. Alafu baada ya hapo tutarudi sasa katika Forsage, alafu tutaendelea kufanya. Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo nililolipata. Vingine tu watu walikuwa wanasema somo limeingia kwa kweli, na mimi nimefurahia kuwaona na nitaweka session moja ambayo nitawafundisha hii halving, lakini tutakutana rasmi tarehe 3 mwezi wa kwanza tukifungua mwaka wa 2022 kwa timu ya Called to Greatness, tukiwapongeza kwa kwenda kwenye diamond level kwa kishindo, alafu baadaye sasa tukiandaa sasa ujio wangu nikija, tunakuwa tunafanyaje? Kwa sababu mimi nikija ni speed, mimi sina mchezo, mimi ni mtu wa kazi tu, nataka utajiri. Yani story, michezo tutafanya 2024. Yani michezo sijui hivyo 2024 ndio mtanikuta kwenye michezo, lakini sasa hivi mimi nataka hela. Na sio mimi tu, nataka wenzangu, watu vijana wenzangu waweze kupata hela. Sasa ndugu zangu, mimi naomba tu niwaache, niwaombee baraka za Mwenyezi Mungu akawe pamoja nanyi, akawasaidie viongozi wote, akina Rukia, akina Asma, akina Saidi, akina Mahmud, wote wale viongozi wote wote wakubwa, at least kwenye ile namba 13. Nendeni mkasaidie watu waweze kuupgrade. Nendeni level inayofuatia, kwa sababu halving haihitaji tena kulala. Haihitaji kulala. Nendeni mkapambane, pambaneni tarehe 3 muwe level ya 10 na ya level ya 11. Kuna kitu ambacho nadhani ni Rukia au ni nani alichoomba, basi niweze nikawapa practical training namna ya kuwasajili watu ukiwa wewe mwenyewe bila Saidi kuwepo, kufungua wallet za watu bila wao kuwepo, na hilo ni moja ya vitu ambavyo nitaviweka katika mafundisho yangu ya mwaka 2024. Otherwise tupo vizuri, hii timu iko vizuri, mna watu watiifu, basi kila kitu itakuwa ni chema na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Vinginevyo naomba niwatakie jioni njema. Bye bye.